Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni, pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Of course ni jukumu letu kukusogezea habari zote zinazojiri kimichezo pamoja na burudani. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata updates zetu. Asante sana kwa kutizama Zoomer Online TV. Na leo tuna story ambayo inahusisha mpira wa kikapu na mchezaji Kobe Bryant ambaye alipoteza maisha wiki kadhaa zilizopita kwenye ajali ya ndege. Kobe Bryant na binti yake wa miaka 13 Gianna Bryant imeelezwa wamezikwa tayari kwa mujibu wa mtandao wa ET. Umeeleza kuwa mazishi ya wawili hao yamefanyika kwa siri sana katika eneo la Pacific View Memory huko Corona Del Mar, California, siku ya Ijumaa Februari 7, wiki mbili baada ya wao kufa katika ajali ya helikopta pamoja na watu wengine 7. Mazishi ya nyota huyo wa zamani wa NBA yalihudhuriwa na mkewe Vanessa Bryant na watoto wake wengine watatu walioshiriki ambao ni Natalia mwenye umri wa miaka 17, Bianca mwenye miaka 3 na Capri mwenye miezi 7. Vanessa na familia walitaka kufanya tukio hilo kwa siri, huku chanzo kikisema kwamba sherehe hiyo ya kumuaga ingekuwa ngumu sana kwa kila mtu, kwani bado ni ngumu kwao kuamini kuwa wamepoteza watu wao wawili ambao wanawapenda sana. Mbali na mazishi hayo ya siri, lakini akithibitisha kuwa sherehe za halaiki za kuaga Kobe na Gianna siku ya Jumatatu Februari 24 katika ukumbi wa Staples Center huko Los Angeles, sehemu ambayo mchezaji huyo alicheza mpira wa kikapu akiwa na timu ya Los Angeles Lakers kwa kipindi chote cha miaka 20 ya kazi yake. Februari 24 ni tarehe maalum kwani ndiyo nambari ya Kobe aliyoitumia akicheza kwenye safari ya maisha yake tangu msimu wa 2006-2007. Vanessa ambaye ni mke wake na Kobe Bryant alithibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa siku maalumu ya kumwaga Kobe Bryant na binti yake ni tarehe 24 mwezi wa pili 2020, tarehe ambayo inaendana na namba ya jezi aliyoitumia wakati akicheza Los Angeles Lakers. Kobe na binti yake Gigi na watu wengine 7 walipoteza maisha katika ajali ya helikopta iliyotokea Januari 26 huko California. Walikuwa wakielekea kwenye mchezo wa kikapu. Inaelezwa kuwa mazishi yao ambayo awali yalipangwa kufanyika katika makaburi ya Westwood Village Memorial Park kabla ya kubadilishwa, yalihudhuriwa na wanafamilia pekee pamoja na watu wachache wa karibu wa familia ya Kobe. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu Kobe pamoja na mwanaye Gigi na wale watu wote 7 ambao walipoteza maisha katika ajali ya helikopta tarehe 26 Januari. Hii ni Zoomer Online TV, nasi tunaungana nao kwa ajili ya maombolezo, lakini pia tutaungana na kukuletea taarifa zaidi pale tu zile sherehe za kumwaga Kobe pamoja na Gigi zitakazofanyika tarehe 24 mwezi huu wa Februari. Asante kwa kutizama, tafadhali bonyeza subscribe na gusa alama ya kengele. Mimi ni Steve Mulaki.